Kama ulivyoelekeza kwamba saa 8 ya leo ungependa kuonana na waandishi wa habari ili kuna jambo maalum nataka kulieleza. Kwa hiyo bila kupoteza muda, Mheshimiwa, nikukaribishe uweze kueleza kile ambacho nataka kueleza umma kwa kupitia vyombo vya habari.
Ndugu waandishi wa habari, nimewaita hapa leo kwa machache tu. Kuna taarifa fupi ambayo nataka kuitoa kwa jamii ili iweze kupata uelewa juu ya kile kinachoendelea. Itakumbukwa kwamba tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2020, Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kupitia mimi waziri wake niliunda kamati ya uchunguzi wa mwenendo mzima wa ZBC, kwa maana ya ZBC Radio, ZBC TV, lakini pia na kampuni ya serikali inayohusiana na masuala ya uuzaji wa ving'amuzi ambayo inajulikana kwa Zanzibar Multiplex Company au ZMUX. Na vile vile tarehe hiyo hiyo nilisimamisha kwa muda mkataba uliotengenezwa na ZBC wa kupamba waandishi wa habari mpaka pale ambapo tungejiridhisha kutokana na mapendekezo ya kamati yetu. Ndugu waandishi wa habari, nataka kuwaeleza jamii ya kwamba kamati yetu ya uchunguzi ya ZBC imeweza kufanikisha ripoti yake na tumeweza kumkabidhi Mheshimiwa Rais na kuwasilisha yaliyobainika katika ripoti, lakini vile vile kuweza kuwasilisha mapendekezo mbalimbali. Katika swala hilo nataka jamii iweze kufahamu machache ambayo kidogo yatakuwa ni crucial na ambayo tunataka tuyachukulie hatua za haraka. La kwanza, katika uchunguzi uliofanyika imeonekana wazi kwamba shirika la utangazaji Zanzibar ZBC, mikataba ambayo imefungwa baina ya shirika na maeneo mengine yote, hususan mikataba mikubwa, haikuonekana kabisa. Kwa hivyo kwenye kuzungumza kwenye nadharia tunasema tu ZBC tuna mikataba, lakini ukienda kwenye uhalisia kuutafuta mkataba wenyewe ili kuweza kuupitia, kama kurekebishwa, kama pia kuupitia una manufaa gani kwa wananchi, mkataba ule haukuweza kuonekana. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo moja kwa moja linaonekana linasababishwa na uzembe wa wasimamizi ambao walikuwa wamewekwa katika shirika. Lakini vile vile ZBC imeonekana wazi kwamba mfumo uliotumika katika kupata ajira au katika kuwaajiri wafanyakazi haukuwa mfumo mzuri, na ni mfumo mmoja ambao kwa kweli haukuwa rasmi, lakini vile vile ni mfumo ambao haukufuata sheria za utumishi. Na hii imepelekea 85% ya wafanyakazi wa shirika la utangazaji kuwa ni chini ya kiwango kile ambacho kinatakiwa kuwepo pale. Unakuta kwamba wafanyakazi wengi ni diploma, cheti, form 4, form 2 na wengine hata vyeti hawana, lakini ni waajiriwa wa serikali, na kama tunavyofahamu sheria za utumishi zina utaratibu wake. Nadhani mtaweza kupata picha kwa nini shirika limekuwa halifanyi vizuri. Lakini vile vile waajiriwa wengi wamekosa sifa za kufanya zile kazi. Hii imetokana na kwamba mtu ameajiriwa lakini eneo alilopangiwa kazi na elimu yake ambayo amepata ni vitu viwili tofauti. Mtu amesomea masuala ya michezo, ameenda kuwekwa kwenye sehemu ya kamera na upigaji picha au sehemu ya kurusha vipindi. Kwa hivyo tutaona ni kwa jinsi gani ZBC ilikuwa ni TV ya mwanzo ya rangi Afrika, lakini imekuwa ni TV ya mwisho kwenye utendaji kazi, kwa sababu mfumo wa taaluma za watendaji na zile nafasi walizopangiwa ni vitu ambavyo vimekuwa tofauti. Lakini vile vile ZBC inaonekana kuna uchakavu wa majengo, hayako imara, yanavuja, hayako vizuri, na management iko pale. Hali ilikuwa ni mbaya, na hili pia limethibitika wazi juzi tu katika ziara ya Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais. Aliweza pia na yeye kufanya ziara ya ZBC TV, ZBC Radio na shirika la magazeti na kujionea hali halisi kwamba imefikia pahala shirika la utangazaji haliwezi kuwa na kiwango cha kuitwa shirika kutokana na Kutokuwa na ubora wa majengo ambayo kwa uzembe tu hayakusimamiwa vizuri. Lakini vile vile shirika la utangazaji hakuna muongozo ambao unafuatwa na wafanyakazi, kupelekea kwamba kutokuwa na nidhamu, kutokuwajibika. Na ndio maana wengi tutakuwa mashahidi katika matukio ya Mheshimiwa Rais ya live, kunakuwa na changamoto, au wakati mwingine kuna kipindi kinaendelea, taarifa habari inasomwa, kuna mziki unalia. Lakini vile vile kumekuwa na malimbikizo makubwa ya madeni kwa maana ya shirika la utangazaji kudaiwa kupita kiasi. Kwa hivyo imepelekea kuweza kuna nini. Lakini vile vile kamati imeweza kubaini upotevu mkubwa wa fedha za umma au fedha za serikali, kwamba shirika inaonekana wazi kwamba linazalisha, lakini zile fedha zilikuwa hazipiti kwenye mfumo rasmi. Kwa maana ya kwamba unapozungumzia watu kupeleka matangazo labda wakalipia, hakukuwa na mfumo rasmi, watu walikuwa wanalipa in cash, wakati kinachotakiwa ni kwamba watu lazima walipe kwa utaratibu maalum ambao ni kupitia bank. Lakini vile vile imethibitika kwamba ndani ya miaka miwili shirika limeshindwa kufanya hisabu au kufanywa ukaguzi, auditing process ya miaka miwili haipo kabisa, haijafanyika kabisa. Ni jambo ambalo kwa mujibu wa sheria tulizoziweka katika nchi yetu haliwezekani. Lazima kila baada ya muda fulani kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa kuwe kunafanywa ukaguzi ili tuweze kujua mwendelezo mzima wa shirika ukoje na hali halisi ya mapato na matumizi ikoje. Lakini vile vile shirika limeweza kuonekana wazi kwamba kuna changamoto ya kutunza kumbukumbu muhimu za shirika, ambalo hili ni kosa kisheria. Shirika la utangazaji liliundwa mwaka 2013. Mwaka mmoja tu baada ya kuundwa ilitoka kamati ya uchunguzi kama hii na kuweza kufanya utafiti juu ya kutaka kuliboresha shirika. Cha kusikitisha, kamati hii iliyokwenda imekwenda kutafuta hadidu rejea, kwenda kutafuta angalau pa kuanzia kupitia ripoti ambayo ilifanyika. Ripoti ile imepotea, haikuonekana tena. Kwa hivyo inaonesha wazi kabisa kwamba kwenye shirika letu kulikuwa kuna kiukwa utaratibu mzima wa kiutumishi, wa kikanuni, wa kisheria, wa kinidhamu. Sasa nilikuwa nataka kuzungumza yafuatayo kwa mujibu wa ripoti ya kamati tuliyopokea. Wizara ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo imeamua kuchukua hatua zifuatazo kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Naomba kuwatangazia ya kwamba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ametengua uteuzi wa mkurugenzi wa Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Lakini la pili, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi amevunja bodi iliyopo katika Shirika la Utangazaji Zanzibar ZBC. Na vile vile Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi leo siku ya Ijumaa tarehe 5 mwezi wa pili mwaka 2021 amemteua Bwana Dr. Ali Ahmed Uki kuwa ndiye mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Utangazaji la Zanzibar la ZBC, na maelekezo mengine yatafuata baadaye. Asanteni sana kwa kunisikiliza na washukuru.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, pamoja na kutembelea kwenye peji zetu Twitter, Instagram na Facebook. Wizara ya Habari Zanzibar.